Umoja wa wanawake wamewashtakia umoja wa wanaume wakisema eti wanachama wa umoja wa wanaume eti hawataki kabisa eti kuoa. Hebu tumsikilize mwakilishi wao anasemaje.
Leo tumeamua tufungue kesi, maana tumechoka, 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 tumechoka na ahadi za uongo. Na kwa hilo kauli mbiu yetu inasema ndoa sasa.
Pia akaongezea na haya yafuatayo.
Umri unaenda babu eh? Ukifikisha miaka 28 hamna anayetakata kukuoa. He, kwa hiyo tumeamua tufungue kesi na mtajiji lazima tusikilizwe.
Pia mwakilishi wa umoja wa wanaume akajibu, mimi naomba tu wawe wavumilivu, maana si unaona uchumi ulivyobana. Tunaahidi maisha yakikaa freshi tutawaoa. Kwani kuna tatizo gani? Si ndoa tu. Tuko live na wawakilishi wa pande zote mbili, wakilishi wa wanawake na wawakilishi wa wanaume. Heti ni kweli uchumi umebana?
Hapana, hiyo sio hata sababu, tutasaidiana, ila sisi umri unakwenda.
Mi naomba tusiwe na haraka, sawa? Mwakilishi wa wanawake, baadhi ya wanaume wamesema pia wanaogopa tabia yenu ya kuongea sana na kutumia hela nyingi katika vipodozi.
We mtangazaji, umetumwa nini? Unatetea sana upande mmoja. Sasa kwa taarifa yako, mademu wote tunagoma mpaka mahakama itoe hukumu, uamuzi wa mwisho. Na mtajiji na sijui mtampiga mabusu nani.
Sawa, haina shida. Na nyie msije tena kuja kutuomba hela ya shopping wala ya vipodozi mpaka mahakama ije kutoa uamuzi. Ndugu mtangazaji, unamwona nani ng'ong'a? Unamwona? Unamwona nani ng'ong'a? Haya, yalikuwa tu mahojiano. Baby, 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 usikate simu baby.